Karibu katika kaunti ya Busia, makao ya watu wapatao 700,000, wengi wao wakitumia ukulima kuchimba riziki. Lengo langu hapa ni kuona jinsi akina mama pamoja na waume wao wanavyotumia huduma ya kangaroo kwa malezi ya watoto ambao huzaliwa kabla ya wakati. Katika hospitali ya rufaa ya Busia tunakutana na baadhi ya wanawake ambao wamejifungua watoto kabla ya mimba kufikisha miezi 9.
Si vizuri, sikusikia chochote mabaya, lakini baadaye kukuja kangaroo rooms, mothers rooms, nikapata maendeleo ingine ya kangaroo mothers, jinsi hizi inaweza unalea mtoto ili apate aongeze makilo zake.
Mbinu hii almaarufu kangaroo mother care inamwezesha mzazi kumbeba mtoto kifuani mara kwa mara, namna mnyama aitwaye kangaroo humbeba mtoto wake. Mtoto hupokea joto sawia na ile ya nasari.
Imenipendeza sana juu huyu alikuwa ameogopa baridi last born. Sasa ukimtoa hapo naona anahisi vizuri, ako sawa.
Yaarifiwa kuwa watoto wawili au watatu huzaliwa hospitalini humu kila siku kabla ya kufikisha miezi 9 tumboni mwa mama zao.
This is skin to skin body contact, the body of the baby and the mother. It is put on the chest so that the baby can get the warmth from the mother. That is why we call it kangaroo mother care. Fathers can also do it, supporting their partners, or even other family members can support their partners to do kangaroo mother care.
Mtindo huu wa kumbeba mtoto kifuani ulianzishwa mara ya kwanza nchini Colombia miaka kadhaa iliyopita. Mama ushauriwa kumkamia mtoto maziwa yake na kumpa mara 3 kwa siku.
We find it important because it helps the mother to bond with the babies, with their babies, and it has helped the babies even to grow faster. From our experience, we have seen that the length of stay, it is shorter when they are here than when they are in the incubators.
Kutokana na uhaba wa vyombo vya nasari, yani incubators, na pia gharama yake ambayo ni ghali, mtoto akiwa chini ya mpango huu wa kangaroo humfanya kuongeza uzani wa kilo 2.5 kwa muda wa wiki 2.
Studies have shown that while practicing kangaroo mother care, it is almost as good as when a baby is put in incubators. Now, because we still have challenges of getting these resources, they are a bit constrained, we don't have enough incubators and all that, we found that this is a very practical way of being able to attend to these babies, and we still get the same desired results.
Mukabi anasema kuwa huduma hii imekuwa afueni katika hospitali hii ya Busia.
It has actually decongested the newborn unit, because at any one time we would have maybe around 15 or 20 children in the newborn unit against 3 working incubators, and it would be really difficult for you to be able to attend to all of them. But since we implemented this program, it has become quite easy. I find the unit is not congested and babies are actually doing very well.
Katika kaunti jirani ya Bungoma, huduma hii pia imewasaidia wengi, akiwemo Stella Mwambula Chitambe kutoka kijiji cha Chwele ambaye alijifungua watoto watatu walio na uzani mdogo wa takriban kilo 1.5 kila moja.
Nilipowaona walikuwa wadogo kabisa, nilijua singeweza kuwalinda wakuwe wazima. Sasa nikawa na wasiwasi kidogo, nikafikiri wataka kumbe wako.
Mpango huu mzima wa kangaroo umewezesha wanawe kuimarika kwa haraka.
Ukiweka kangaroo, mtoto anajihisi joto, alafu anahisi upendo wa mama, alafu anaongeza kilo, na tena mtoto anakuwa mchangamfu, ndiposa yani wakakuwa haraka, si kukaa huko sana.
Kwa upande mwingine, mumewe amechangamkia huduma hii ili kuona kwamba wanawe wanaimarika. Anasema kuwa kwanza alipokea mafunzo ndiposa akaanza kuitekeleza.
Nilifunzwa na daktari ya kwamba hao watoto wanatakikana wapate hiyo jua ya asubuhi, ya hiyo ya mapema itawasaidia. Sasa hiyo jua ikitoka nitakuwa napeleka viti kwa mti na tunakaa hapo na watoto na mama, na sasa hapo ndio naanza kuwafunga.
Kulingana na Silas, licha ya malezi haya kujulikana kwa ya mama, wanaume wenzake wamechukulia swala hili kuwa la kawaida tu.
Naona wenzangu wengi wanajaribu kujua kitu yenye ambayo nafanya, wanajaribu kunisongea karibu, na mimi huwa nawaelezea kile kitu ambacho nafanya kutoka hospitali mpaka sasa hivi vile niko nafanya.
Shirika la watoto la Save the Children likishirikiana na serikali za kaunti limekuwa mstari wa mbele kutekeleza huduma hii ya kangaroo katika maeneo haya ya Busia na Bungoma, huku zaidi ya watoto 3,000 wakinufaika na mpango huu.
The role of taking care of the baby is usually left to the mothers, and this has been a challenge, especially when you ask men to really put the babies on their chests, on a skin-to-skin contact. And this has not really been accepted by all the men out there. However, there are few who have really come up strongly to really support their spouses in ensuring that the babies are getting the needed care.
Katika hospitali kuu ya Kenyatta, huduma hii pia ya kangaroo imeanzishwa. Sara Wangare ni mmoja wa kina mama ambaye alijifungua watoto 4 kwa wakati mmoja.
Wa kwanza akizaliwa alikuwa na weight ya 1.1. Huyo ni ule alikuwa mdogo. Ule alikuwa amefuata alikuwa na 1.2. The next alikuwa na 1.2. Wa mwisho alikuwa yule sasa alikuwa mkubwa, alikuwa na 1.3.
Pia katika wadi hii kuna wataalamu ambao wafunza kina mama hawa jinsi ya kuwalinda watoto wao chini ya huduma ya kangaroo.
The babies who have been kangarooed, you find that the IQ is very high, and when they go to school, they perform better than those ones who are in the incubator. So what there is, you find that the mother with her milk, it is readily available. In the incubator, they get infections because of children are many and they're sharing the incubator. There is a possibility of the children getting infection from one another.
Kila mwaka asilimia 12 ya watoto wanaozaliwa humu nchini huzaliwa mapema, huku watoto 22 hufariki kati ya watoto 1000 wanaozaliwa kila mwezi. Hata hivyo, utafiti uliofanywa na shirika la The Kenya Demographic Health Survey mwaka 2014 unaonyesha kuwa vifo vya watoto vimepungua kutoka asilimia 52 hadi asilimia 39 kati ya watoto 1000 wanaozaliwa na asilimia 74 hadi asilimia 52 ikiwa ya wale wanaozaliwa kabla ya wakati.
Mbinu hii almaarufu kangaroo mother care imeonekana kuwa mbinu bora haswa kwa watoto ambao wanazaliwa kabla ya wakati, na sasa akina mama wengi wanapokea mafunzo ili kutumia mbinu hii.
Kufikia mwaka wa 2030, Kenya inalenga kuhakikisha kuwa hakuna vifo vya watoto wanaozaliwa na walio chini ya miaka 5 kulingana na maendeleo endelevu, yaani Sustainable Development Goals.
Mimi nawashauri wafunge kangaroo juu inafanya mtu unatoka hosi mapema. Kwa vile hata mimi walipokuwa wakiniambia nilikuwa nikiona kuwa haiwezekani, lakini nilipojaribu nikaona kumbe inawezekana. Mtoto anakuwa haraka, anaongeza kilo.
Nikataka kuambia wanaume wenzangu wajue mlezi wa kwanza ingalau ni mama ndiye anazaa mtoto, lakini ni sisi wazazi.
Ni jukumu la kila mtu kuhakikisha kuwa mtoto anakuwa vyema, si la mama pekee. Victor Moturi, Runinga ya Ebru.